Elimu kwanza kabla ya kusema na kutenda.
Mungu akituambia kuonyesha umuhimu wa swala wenyewe, na msimamishe sala na mtoe zaka. Lakini hii sala, ndugu zanguni, ndiyo mission Mwenyezi Mungu aliyotuumbia kwayo. Twakumbuka kuna aya Mwenyezi Mungu asema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijaumba majini na wanadamu, lengo lao ni kuniabudu, misheni yao duniani ni kuniabudu mimi Mwenyezi Mungu. Na katika ibada ambayo ni muhimu zaidi, adhamuha ni swala, ni ibada ya swala. Na tawafahamu fika hadithi iliyokuwa ndefu, Mtume mchana mmoja alikuwa ameketizia na sahabaze pahali, Saidna Umar radhiallahu anhu akisimulia, bainama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallama dhata yaumin, tuliketizia na Mtume mchana mmoja, idh tala alaina, ghafla kajitokeza mtu, shadidu bayadhi thiyabi, nguo zake ni nyeupe sana, shadidu sawadi shar, nywele zake zime nyeusi ti hakadha. Huyo mtu hajulikani katokea wapi, chanzo chake ni nini, kaja na ni mgeni machoni petu. Twafahamu mtu akiingia akiwa mwenyeji tutamfahamu, kadhalika na akiwa mgeni tutamfahamu kwa alama ambazo ni maarufu kwa watu wa zama husika na eneo husika lile walilopo. Alipofika mtu yule paka kwa Mtume sallama, na akawa amemuuliza, ya Rasulallahi, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, akhbirni anil islami, yani nifundishe kunako Uislamu ni kitu gani. Mtume sallama akampasha habari. Na hapa nataka tutujue sote kwa pamoja misheni yetu kwa duniani ni ibada hii, mojawapo ni swala. Ndiyo Mtume salama akamwambia Uislamu ni mambo matano makuu matano, ukiliporochoa moja katika hayo ukalimegua, itakuwa Uislamu wako bado si kitu. La kwanza akamwambia shahidia shahada mbili. La pili watukima swala, na wewe kusimamisha swala. Maana yake sala ni jambo ambalo ni muhimu zaidi, na ahmiyatu swala, na ule umuhimu wa swala haufichikani kwa Waislamu. Hakuna asiyefahamu umuhimu wa swala. Ni kitu ambacho Mtume sala sallama hata katika zile wasema akhiru lahadhati, ile ndio anaaga dunia, ilikuwa akihusia sana as-swala as-swala as-swala, Waislamu msiache swala, msiache swala, msiache swala. Na pamenukuliwa katika vitu vilivyonukuliwa katika maneno, Muislamu usipange moyoni mwako au katika dhamiri yako kuacha swala kwa kusudi, yani kwa kudhamiria kutoka moyoni, sala ikakupita, whatever tu umeamua kwa kazi zako, shughuli zako, wala madhalika. La tatruki salata mutaamida, usiache sala kwa kusudi. Fahunaka, na hapa ndo mtu afikirie tu mwenyewe kichwani mwake. Fahunaka, huko ndugu yangu, fil kuburi, makaburini. Na Shekhe wa Barzakh kazungumza hapa kaburini, namna alivyo maisha yake ni adhabu. Huko kaburini kuna mamilioni ya watu wako mule ndani, shakufa zamani, tangu dunia kuanza mpaka leo waliokufa ni watu wengi, mabilioni ya watu. Sasa wale watu wote, kwako watu mamilioni mengi, wale watu yatamannauna, wanatamani warejeshe duniani wamsujudie Mungu sajdatan wahidatan, sajida moja tu peke yake. Wanaomba Mungu hivyo, watamani tu Mungu awape tu nafasi wasujudu sajida moja tu peke yake. Sasa wewe ndugu yangu, pata nafasi ya kuswali, uhai unao, tunia Uislamu, Mungu amekupa Uislamu unao, adhana inasomwa msikitini, wewe ndiyo kwanza umepulika na umeshughulika na laghwi na pumbao na shahawati wala madhalika, mambo kama yale ni kitu ambako si kizuri sana. Lakini kama utoshoki kujua umuhimu wa swala, tizama suratu Maryam, Mwenyezi Mungu alivyosema kwa kupiga hadithi za mitume mbalimbali, akawapigia kina Musa wa kina Idris wala madhalik, kisha akazungumza baada ya watu wema kuondoka hawa, fakhalafa min ba'dihim khalfun Adhau salata wattabau shahawati fasaufa yalqauna ghayya. Baada ya watu wema kuondoka, kina Musa, kina Idris na wengineo, Mwenyezi Mungu akasema wakaja vizazi, vizazi ambavyo adhau salata, vilitupa sala ikawa si kitu. Umuhimu wa sala hawakuuzingatia, na madhara ya mtu kutokuzingatia sala, watabau shahawati, na wakafuata shahawa, yani mambo ya matamanio. Na katika jamii zetu na maisha yetu, vitu ziwili vinaharibu jamii na watu. Viko vitu viwili, kimoja vimegawana, vimega sekta. Kimoja katika vitu viwili hivi kinaharibu jamii, chengine uharibu mtu binafsi. Kinachoharibu jamii ni twaghut. Twaguti ndio wafanyakazi ya kuharibu jamii. Ukaona jamii leo watu wakawa waasi, watu wapenda zina, watu wakapenda kulewa, huyo ni twaguti. Na twaguti ulama washakwisha kumwelezea, huko si pahali pake. Ima kitu cha pili kinachoharibu mtu binafsi, personality ya mtu mwenyewe, dhati yake ni shahawa au hawa, pumbao, mambo haya ya ladha za nafsi. Ndio Mwenyezi Mungu akasema ima yule ambaye atamcha Mwenyezi Mungu na kuizuia nafsi yake na hawa na matamanio haya shahawat, huyo mtu atakufa, innal jannata hiya almawa, hakika pepo itakuwa ndiyo mashukio yake, ataishi pale. Hakadha huwa. Kwa hivi hawa watu wamelaghaika na shahawa zao, nafsi zao, wakaacha kutekeleza swala, wakaipuuza sala, whatever kuichelewesha wakati wake, au sala whatever usiiswali kabisa, au whatever uiswali hovyo pasina kuizingatia. Maana kuna watu, alijisemea shekhe wetu ndugu yetu Sheikh Idrisa, kuna watu sala kama alasri ina rakaa 4 na mtu akaswali dakika 4. Yani maajabu katika ulimwengu yapo hakadha. Kwa hivi zote ni namna za kuipuuza sala, namna za kutoutilia umuhimu sala. Ukiwa hivyo madhara yake sasa, fasaufa yalqauna ghayya, hawa watu wote tutawatumbukiza katika ghayya. Na ghayya ina maana nyingi. Ghayya inaweza kuwa ni hasara yaum alqiyama, ni mtu apate hasara siku ya kiyama, waliyadhu billah, ni kitu kibaya zaidi. Au ghaya yawezekana kuwa wadin, ni bonde, fi qari jahannam, lipatikanalo katika bottom, ile kina cha jahannam chini pale ndo mwisho wa jahannam, ndio kupatikana hiyo itwa ghaya, ni ghai. Sasa mtu akiingia humo ndio akachomwe ila ayasha Allah, mpaka Mwenyezi Mungu apende, na kama hatutaka Mwenyezi Mungu, maana yake utaendelea kukaa humo na kukaa humo miaka na mikaka, khalidan mukhallada, hakuna kutoka, waliyadhu billah. Kwa kitu kitoto sana cha kuto kuzingatia umuhimu wa jambo hili la ibada ya swala. Moja katika madoktor wasema haya maneno mazuri sana kwamba yeye inapofika muda wa swala, mathalan dhuhuri kama saizi, huwa akiona kwamba Khaliqul Jabbar, muumbaji mbingu saba ardhi saba, huu ni wakati wake Mwenyezi Mungu anatutaka sisi tuingie msikitini tukaswali, kwa kina baba, kwa kina mama kadhalika. Huu ni wakati Mwenyezi Mungu ametutaka sisi tukatekeleze ibada. Akisikia adhana, huyu daktari asema, mimi nikisikia adhana imesomwa au nimesikia alamu ya kulia kuwa muda wa swala, kichwani kwangu huhudhurisha kuwa Mwenyezi Mungu ni wakati wake, kama vile unavyosikia ile hudhuri ya watu kwenda katika paredi au twabul. Hakuna mtu atakayebaki nje isipokuwa atakwenda pale na tukio akapange foleni wala madhalika, ni muda wake hakadha. Kwa hivi haya yote ni kuonyesha umuhimu wa swala.
Unatazama Amani TV Online, amani kwa wote.